Umewahi kuhisi mshahara unaisha kabla hata mwezi haujafika katikati? Umewahi kutamani kuanzisha biashara au kuingiza kipato cha ziada, lakini ukajikuta unaogopa kuacha kazi yako ya sasa? Habari njema ni hii: huhitaji kuacha kazi yako ili kuongeza kipato. Leo nakushirikisha njia 7 rahisi lakini zenye nguvu ambazo unaweza kuanza kuzitumia sasa hivi. Njia ya mwisho, ya 7, ndiyo yenye uwezo wa kukuweka kwenye ramani ya uhuru wa kifedha haraka zaidi. Hivyo, kaa nami mpaka mwisho. Kama unapenda video za aina hii, tafadhali bonyeza subscribe Fikra Chanya na notification bell ili usipitwe na video nyingine kutoka Fikra Chanya. Njia ya kwanza, freelancing, kutumia ujuzi ulionao. Freelancing maana yake ni kutumia ujuzi ulionao kuhudumia wateja moja kwa moja bila kuajiriwa full time. Mfano, kama unajua kuandika vizuri, unaweza kuwa copywriter. Kama una kipaji cha kutengeneza picha, unaweza kuwa graphic designer. Kama unajua video editing, social media management, hata kuandika CV, vyote hivi vinauzwa. Mitandao kama Upwork, Fiverr na freelancer.com zinatoa nafasi. Lakini hata hapa Tanzania unaweza kutumia LinkedIn au WhatsApp groups kupata kazi. Watu wengi hudharau skills walionazo, lakini ukweli ni kwamba kitu kinachoonekana kidogo kwako kinaweza kuwa suluhisho kikubwa kwa mtu mwingine. Usidharau kile unachojua kufanya. Njia ya pili, kuanzisha biashara ndogo online. Njia ya pili ni kuanzisha biashara ndogo online. Hapa huhitaji mtaji mkubwa. Unaweza kuuza nguo, viatu, vifaa vya nyumbani, cosmetics, electronics kwa kutumia Instagram, Facebook au WhatsApp. Mfano, kuanzisha Instagram shop au kutumia WhatsApp catalog. Wengine hutumia dropshipping ambapo unauza bidhaa ambazo huna stock. Unapopata order, unampelekea supplier, yeye anampelekea mteja na wewe unapata faida. Hii njia ni rahisi kwa sababu social media tayari ni sehemu tunayoitumia kila siku. Badilisha WhatsApp yako kutoka kuwa sehemu ya story tu iwe sehemu ya biashara. Ubongo wa mwanadamu hupenda matokeo ya haraka. Biashara ndogo online inakupa uthibitisho wa mapato haraka zaidi kuliko njia nyingine. Njia ya tatu, online tutoring au coaching. Je, una ujuzi fulani ambao watu wanaohitaji? Kama ni masomo ya shule, math, physics, chemistry au hata lugha kama English, Kiswahili, French, unaweza kufundisha online kupitia Zoom au Google Meet. Mfano, mwalimu mmoja Tanzania anaingiza kipato kikubwa zaidi kwa kufanya tuition online baada ya kazi yake ya kawaida. Kuna watu wanafundisha graphic design, coding, hata kupika online. Elimu yako inaweza kuwa chanzo cha kipato. Kumbuka, kile unachojua ni cha thamani kwa mtu mwingine ambaye anakihitaji sana. Njia ya nne, digital products, ebooks, courses, templates. Njia ya nne ni kutengeneza digital products. Hii ndiyo njia ya kujenga passive income. Digital products ni vitu kama ebooks, video courses, audio programs au templates. Unavitengeneza mara moja, halafu vinauzwa mara nyingi bila wewe kuwepo. Mfano, unaweza kuandika ebook kuhusu jinsi ya kuanzisha biashara ndogo au kutengeneza template ya CV na kuiuza mara nyingi. Tools rahisi ni Gumroad, Selar, Payhip. Fursa kubwa ipo hapa kwa sababu wakati wengi wanategemea kipato cha jasho lao cha kila siku, digital product hukulipa bila kuongeza muda wako wa kazi. Njia ya tano, affiliate marketing. Njia ya tano ni kuuza bidhaa za wengine na kupata commission. Kwa mfano, Jumia inatoa affiliate program, Amazon pia ipo. Hutaji stock, hutaji ofisi. Unachohitaji ni link ya bidhaa na kuipeleka kwa audience yako. Mtu akinunua kupitia wewe, unapokea asilimia ya mauzo. Hii ni rahisi kwa mtu anaye social media account, blog au hata WhatsApp group. Affiliate marketing ni leverage, kutumia bidhaa za wengine kujenga kipato chako mwenyewe. Njia ya sita, uwekezaji mdogo mdogo. Watu wadhani uwekezaji ni kwa matajiri, lakini ukweli ni kwamba unaweza kuanza na kidogo. Mfano, vikoba au sako, unapoweka 5,000 kila wiki, baada ya miezi michache inakuwa nyingi. Pia Unaweza kununua share za kampuni ndogo au kuanza na fedha za kidigitali, crypto kwa uelewa sahihi. Fikiria kila shilingi ulionayo kama mfanyakazi mdogo ambaye anaweza kukuongezea kipato. Ukizitumia vibaya, zinakimbia. Ukiziwekeza, zinakuletea marafiki wengine. Njia ya saba, content creation, YouTube, TikTok au podcast. Njia ya saba ambayo ni ya nguvu sana ni content creation. Unaweza kuanzisha YouTube channel, TikTok au podcast kuhusu mada unazopenda. Unapoleta thamani, watu wanakuamini. Baada ya muda, unalipwa kupitia matangazo, AdSense, sponsorships, affiliate links na hata kuuza bidhaa zako. Mfano, creator mmoja alianza na simu ya kawaida tu, akipiga video za dakika 2. Sasa hivi analipwa na brands kubwa. Watu wengi hutumia masaa mengi social media bila malipo, lakini wengine hutumia social media kama mashine ya fedha. Kila moja yao unaweza kuanza bila kuacha kazi yako ya sasa. Usijaribu zote kwa wakati mmoja. Chagua moja au mbili, anza kidogo kidogo. Kuna mtu mmoja aliniambia hivi, mshahara wako ni kwa kukuwezesha kuishi, lakini kipato cha pili ndicho kitakachokuweka huru. Fikiria mtu anayefanya kazi ya kawaida 8 to 5, halafu jioni anaendesha biashara ya online. Baada ya miezi michache, kipato cha pili kinakuwa kikubwa kuliko kazi ya kwanza. Ndoto kama hii ipo wazi kwa kila mtu anayeamua kuanza sasa. Sasa niambie, kati ya njia hizi saba, ipi ungependa kuanza nayo? Andika kwenye comment hapa chini. Kama umejifunza kitu kipya, tafadhali like hii video, share na rafiki yako ambaye pia anataka kuongeza kipato. Na usisahau kusubscribe kwenye channel ya Fikra Chanya, kwa sababu video inayofuata nitakufundisha jinsi ya kupanga muda wako ili uendeshe kipato cha pili bila kuathiri kazi yako ya sasa. Kumbuka, kipato cha ziada kinaanza na hatua ndogo unayochukua leo.